Ukitoa matusi kwa Gachagua unabaki na Eugene Wamalwa. Out bila hiyo matusi is another Eugene Wamalwa. Clueless, planless, rudderless, he only spices his speeches with matusi na chuki na mauchungu mingi sana. Tulimuimpeach Rigathi Gachagua, mimi nikiwa mmoja wao nilimuimpeach mbio, lakini hivi karibuni opposition watamuimpeach tena, sababu is a very toxic human being. Ataimpeachiwa, mtu ya mwisho kumuimpeach Gachagua ni Dorcas. Mama Dorcas na watoto watamuimpeach, ndiye aendanga akienda, sababu is very toxic human being. Mahali yako ni kuchokora watu, ni kuharibu watu na kujaribu kuuza mambo ya ukabila. Mtu anasema post election violence will look like Christmas party. We come from this Rift Valley ambayo ni nyumbani kwa Wakenya wote. Kule Baringo tuko na MCA anaitwa Solomon Kuria. Yeye na hiyo mdomo yake mbaya anajua vile Solomon Kuria anaishi Kabarnet. He has to understand that hii Kenya ni ya watu wote, si ya watu wenye wako na unafiki ya kutaka kumwaga damu ya Wakenya sababu ya their personal self-centered interest. Wale wakora wengine wengi ambayo pia wanajaribu kuuza ukabila na chuki, tunataka kuambia there is no room for tribalism kwa hii Kenya yetu. Lazima tushikana, tutasupport Raila Odinga na tusonge mbele. And we want to encourage each and every leader penye yako aongee lugha ya kuleta Wakenya tukisonga mbele. Otherwise motosich wasiwasi kimong'ong'ino kile Gachagua mami olitech kileni kona moja kokomwa mukarabati Gachagua kimetewon akane nakile natembea mi yu yabartage ara sabunchine akane maikesobo kokuona mi yu nacham kowochwoche akomot mtu mwenye alikuwa anashikashika watu alitumia engineer askari ngapi, lakini yeye akiona NYS analia mwaka ya mwisho, na alinyanyasa watu akiwa county commissioner. Lakini yote tisa, lazima tuempower Wakenya, lazima tusonge mbele, taifa ya Kenya iende mbele. Mambo ya SHA imeshika laini, housing imeshika laini, fertilizer imeshika laini, mabarabara imeshika laini, stima imeshika laini. Haki ya Mungu, hakuna rais amewahi fanya kazi kwa miaka 2 kuliko Rais William Ruto. Ukitoa ukabila na chuki, is the most hardworking and aggressive president we ever had in this Republic of Kenya.